Leo ni sikukuu yangu ya kuzaliwa. Sikukuu yangu ya kuzaliwa ilikuwa imekuja vizuri, lakini ikawa imeingia, ni tuseme kitungua kimeingia mchanga ndani yake, baada ya timu yangu ya maisha yangu kupoteza. Tumepoteza mechi. Fundisho unalopata ni nini? Usiangalie kupoteza mechi, angalia nilipotoka ni wapi, nilipo sasa na ninaenda wapi. Tulipotoka kulikuwa kuna giza totoro, kulikuwa kuna giza mno. Tulipo angalau mwanga tunaanza kuona, na tunapoenda nadhani tutaenda kwenye nuru na taa inayowaka. Kwa nini nasema hivyo? Simba Sports Club sasa hivi tunafanya revamping. Revamping maana yake ni kutengeneza kikosi upya. Mtani wangu ambaye ndio mimi na yeye kama title contender, yeye ni kama katika mpira tunasema amefanya cosmetic surgery, yani ni kwamba ameongezea sehemu zile anaona zina mapungufu. Yes, yeye hajajenga timu, yeye ameongezea kwa sababu timu yake ni ile ile, ameongezea sehemu ambayo anaona kuna mapungufu ndani yake. Nirudi kwa mashabiki, wanachama, wapenzi wa mpira. Simba Sports Club imepoteza. Tumepata funzo gani? Simba Sports Club leo natumia sentensi shurutia, tungeshinda ningefurahi mno, lakini haijawa bahati, tumepoteza. Na katika kupoteza humo sijahuzunika wala sijaumia sana kama wakati mwingine nilipokuwa napoteza. Kwa sababu gani sijaumia vibaya mno? Sijaumia kabisa, kwa sababu timu natengeneza, na katika kutengeneza timu nimeiona, I say nina bonge la timu, asikwambie mtu. Yule ubaya ubwela tulikuwa tunasema ndio huu hapa. Kwa sababu gani? Siangalii nimepoteza, naangalia ni kipi ambacho ninacho sasa hivi na wakati ambapo ninapoenda mbele. Nimeangalia mechi actually dakika 20 za mwanzo hadi 25 hadi 30 timu yangu ili dominate mpira vizuri sana. Ukiangalia partnership ya Che Malone Fondoh na Jean Shaza, Che Malone Fondoh na yule wanasema Chamou Karaboue ilikuwa ni fantastic, yani subabu. Lakini baadaye Debora Fernandes Mavambo, nimependa sana jinsi alivyokuwa anacheza, lakini ndiyo maana leo Simba wengi ukiwauliza, kwa sababu tunaangalia na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Simba wengi ukiwauliza leo unaona kabisa wamefungwa, lakini asilimia kubwa hawajanuna, hawajakasirika kama zamani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni timu ambayo tunaitengeneza. Ndio maana kama nilivyokuambia mwanzoni, tulipokuwa kulikuwa kuna giza, ndio maana tukaamua kuflash wachezaji wote ambao leo wachezaji wengine walikuwa wakiingia kila mpira wakigusa ni offside, kila mpira wakigusa unaona kabisa hapa hapana, hamna wazungu tena. Ndio maana nikasema sasa hivi hii timu ndio ambayo nilikuwa nahitaji. Kwa hiyo sasa muda huwa hautoshi kwenye mpira, lakini ndani ya humo humo tunapokuwa tunacheza humo humo wachezaji wataanza kuclick. Partnership ya kocha ataanza kufanya partnership nzuri. Actually tumeona mpira mzuri, kila mmoja amecheza vizuri na simlaumu mchezaji yoyote. Ndio maana nimekwambia leo timu yetu, timu yangu ya maisha Simba Sports Club tumecheza vizuri. Ndio maana nawaambia Watanzania wote wasihuzunike. Waarabu wanasema la takhafu wala tahzanu, wasihuzunike.
Mzee wa Saluti, leo na share birthday na Khalid Aucho, si ndio?
Yes. Of course na si yeye pia Omari pia ni mchezaji wa Simba, umesahau kumtaja.
Na ukiangalia msimu uliopita,
Kwa hiyo ni hivyo.
ukiangalia ni kwamba msimu uliopita, si ndio?
Yes.
Mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii mliibuka na matokeo, si ndio? Mechi ya pili mkafungwa 5-1.
Of course.
Mechi ya pili 2-1.
Of course. Yes.
Mechi ya tatu ya msimu huu mmefungwa 1-0. Ni mapema kusema kwamba mnawania ubingwa msimu huu?
Yes. Yes, ni mapema sana, na kama nilivyokuambia pale mtu anapodondoka usiangalie nimedondoka nianze sasa kujifuta nifanye. Hapana, hapa niangalie nilipodondokea ni wapi, niinuke, nijikung'ute michanga, niendelee na safari. Ndio maana kitu ambacho kinachonifurahisha na ninakupenda sana ni baadhi ya mashabiki wale ambao hata timu ilipokuwa inafanya vibaya zamani walikuwa wana hasira mno, lakini leo hii wenyewe wanasema kwa kweli timu tunayo. Tumeona mchezo kwa kweli leo sina lawama yoyote kabisa, kwa sababu.
Mambo mengi yanatokea ni ya kimchezo, lakini nitamuona mtu ambaye hajui mpira pale ataposema kwamba Simba hatujacheza vyema, wakati kila mtu ameangalia, kila mmoja ameangalia players ilikuwa inafanyika, na unakuta katika timu mchezaji ndio mara.